Tukisonga mbele, Naibu Rais William Ruto amesema Wakenya watapinga jaribio la kurejesha rais ama wadhifa wa rais mwenye mamlaka makubwa kupitia mlango wa nyuma. Naibu Rais anadai kwamba mipango inaendeshwa na baadhi ya watu wenye nia ya kuwahadaa Wakenya kwa kuanzisha upya rais mwenye mamlaka makuu.
Akizungumza aliposimama katika sehemu tofauti katika kaunti ya Vihiga, Ruto alisema Wakenya walipigia kura kwa wingi katiba ya Kenya mwaka 2010 kuondoa wadhifa wa rais mwenye mamlaka makubwa miongoni mwa masuala mengine.
We want to tell those out of contempt and out of arrogance, they think they can appoint their puppet to be the leader of Kenya, to run the affairs of our nation, to protect their interests and to protect their wealth, that we will not accept.
Alisema Wakenya wamemakinika zaidi kando na ilivyokuwa awali, hivyo wanataka serikali ambaye lengo lake ni kubadili maisha yao. Naibu rais alihoji kuwa mamilioni ya Wakenya wataelekea kwenye debe kumchagua rais atakayewahudumia kwa usawa, kando na kuwapa uwezo wa kujikuza kiuchumi na kubuni nafasi za ajira.
Kenyans in their millions will elect their president who is going to serve all Kenyans equally, who is going to create wealth for the millions, who is going to create opportunity for every young person and create jobs for our ordinary 4 million young people and make sure that the effort and the sweat of every Kenyan counts.
Naibu rais amesema mfumo wake wa kiuchumi maarufu kama bottom up economic model unakumbatiwa kote ulimwenguni, akitoa mfano wa rais wa Marekani Joe Biden ambaye anaendesha mfumo sawa nchini humo.
We are telling our competitors we are changing the economic model. The trickle-down economic model has benefited few people and impoverished millions. Even the United States have accepted that a bottom-up economic model will make many millions to be able to live a decent life.
Mwakilishi wadi wa sehemu hiyo Douglas Isumba alitoa wito kwa naibu rais kuungana na viongozi wengine hasa walio kwenye muungano wa OKA kama vile Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kabla ya uchaguzi mkuu ujao, akisema wakazi wa magharibi mwa Kenya wako nyuma ya naibu rais.
Sisi tunasema hata Mheshimiwa Musalia pia akisimama peke yake hawezi kutengeneza serikali. Tunasema kama watu wa sehemu hii, Mheshimiwa William, tunataka tutume wewe, enda tafuta wakina Wetangula, tafuta marafiki zetu wakina Mheshimiwa Musalia, tuhakikishe ya kwamba serikali inaundwa.
Khalid Abdullahi, Darubini.